Nuncio kama amekubali kuchukua mzigo huu wa kuwa askofu mwandamizi wa Diocese ya Meru, na baada ya kufikiria kidogo akasema ndio. Na kwa hivyo askofu, nakushukuru sana kwa kukubali kuja Meru ili tufanye kazi pamoja kwa muda, ili uendelee mahali ambapo mimi nimefika kuleta au kusaidia watu wa Meru yote kwa diocese kwenda kwa Mungu na kuwasaidia kujua Kristo vizuri, ili wakae pamoja ukifanya kazi pamoja na viongozi wote, viongozi wa serikali kama huyu rafiki wetu President Uhuru ambaye amestaafu miaka chache imepita, na wale wengine viongozi wa serikali wale tuko nao, hata wale wamestaafu pia, ili kazi yetu tukiungana pamoja na makanisa yale mengine yote, wakati tuko na shinda, shinda inatokea kila mtu, lakini tukiungana pamoja kujadiliana na kuongea na kujaribu kuleta amani na kuelewana, ili kuwe na amani kila wakati, hata maendeleo yatakuwa mazuri, maendeleo ya kupendeza na maendeleo ya kuleta amani na utulivu kwa nchi yetu, na sana sana katika constituency zetu na sana katika government ya counties mahali tuko. Wewe utasaidia sana wakati huu. Mimi nikienda left, basi wewe unaenda west au unaenda kwingine kulingana na mahitaji yale tutakuwa nao. Kusema kweli, siku ya leo ni muhimu sana kwa sababu wale wamekuja hapa leo kutoka mbali, kutoka pande na pande ile nyingine, tumekuja sisi zote kwa nia moja kusema ni asante sana kwa Mungu kwa vile wewe mwenyewe umejitolea kufanya kazi na sisi, na pia kusema ni asante kwa Mungu kwa kupatia uwezo tena wa kukubali, kwa sababu si rahisi. Mimi niliulizwa nikakataa. Ni kweli. Wakati niliitwa na nuncio akaniambia, unakubali kuwa askofu wa Meru mwandamizi? Nikamwambia hapana. Nimpatie 5 reasons kukataa. Kuna kitu hapo. Nikamwambia nipe siku mbili au moja nikafikirie hiyo jambo, lakini nikamwambia nikupatia siku yote ukitaka, lakini iwe ni hapa tu bila kutoka nje. Nilijaribu, lakini baada hayo akaniambia, wewe kama unakataa utajua mtakaa miaka mingi bila askofu. Nikamwambia kama ni hivyo nimekubali. So it's not very easy. Hao wote wakisema vile waliulizwa, kila mtu ako na stori yake, na yote ni kama namna hiyo tu, kwa sababu kukubali kufanya kazi hii si rahisi sana, kwa sababu najua vile ulikuwa naona and all that. Ya pili, mi najua tutafanya kazi vizuri kwa sababu mimi niko na damu ya Consolata, kwa sababu tangu utotoni mpaka tumalize secondary mimi nilikuwa mtoto wa Consolata throughout. Lakini wakati tulienda seminary niliulizwa kama nitaenda kuwa Consolata au kuwa diocesan. Mimi nikawaambia mimi nataka kuwa diocesan.
Nilikuwa naambia kuwa consolata utatembea vizuri, utaenda ng'ambo, Amerika, hapa na pale. Mbona unakataa? Naambia mimi nataka kutembea Meru peke yake. Lakini siku hiyo nitatembea hata huko kwingine baadaye kwa sababu ya kazi. Hata vile Your Excellency, Uhuru, the former president, was saying here, hata hiyo ni kazi ambayo nilipewa nikakubali, lakini nilikuwa nimekataa pia. Mimi nilikuwa ningetaka kukaa Meru tu peke yake, lakini kazi ile nilipewa hiyo ikanipeleka mbali, nikapata nafasi ya kusalimia kwa mikono mara kwa mara, na alitusaidia sana katika kazi yetu. Wakati tulikuwa tunafanya pia na Kimani kazi ya uniformed and ilikuwa nini? Uniformed and what, Kimani? Disciplined Forces Services. Tulikuwa tunamuona na warafiki hapa kila wakati, every year anaongea na sisi. Na thank you for coming to Meru now. I know ulikuwa accused, you don't go, don't like Meru, you not come Meru often, but leo umekuja na mara nyingi umekuja, karibu tena na tena, Your Excellency. Hiyo ingine ni kuendelea kuombea na kitu yetu na kuombea Meru Diocese ili kazi tunaanza hapa na tutafanya iendelee vizuri, na askofu mpya aendelee mahali mimi nimefika. Kazi ni mingi, atawaswa peke yake baada ya muda, lakini namwambia avumilie tu. Kama Mungu amemtuma, hakuna kitu kitakuwa mbaya au ashindwe ni kufanya, kwa sababu ako na mapandri wengi, ako na serikali, ako na viongozi wengine, wote watasaidiana na kazi itaenda vizuri. Kwa hivyo tumuombee ili endelee vizuri, awe na afya nzuri, awe na nguvu, awe na uwezo na rafiki wa kila mtu katika Diocese ya Meru na kwingineko. Asanteni sana kwa kuja kutusaidia kutoa shukrani kwa Mungu. Ni kama harambee ametuita kutoa shukrani kwa Mungu ili anze hii kazi amepatiwa vizuri kwa nguvu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Thank you all of you for coming. Achiariba Muskafu Jackson Ngwara Mugeni. Achiari bukuigwa ibwega nontu bwa kwija ntuku iria icho na nginya narua bukwija Mulungu abutharime abwike oo tukabonaga nontu bwa gutwaa mwana wenu eja naja ndi ari nao gutumikira Meru yonthe Tharaka Nithi na Meru County mukimuonaga na kugwirirua ngugi ewe. Mulungu namutharime nontu bwa kwija na abunenkere maisha ja mega na ja gutura tura na butinkatinke tukibona. Otherwise, my dear friends, thank you for coming. God bless you all. I've seen journeys back to your destinations. Na Mungu atuweke pamoja vile tumekuwa hapa tukiombeana. Asanteni sana.
Asanteni sana. Thank you, Mashamba Baskofu.